Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tulikuona kwenye nyimbo kama Utani, lakini sasa hivi imekuwa kama mfululizo. Sasa umeshaingia kwenye game permanent ama ulikuwa unajaribu?
Amna, ilikuwa game tu ya kujaribu. Kama nilivyosema, watoto wenzangu muda mrefu watu washakuja, nilisema tu kama supporter niliwapa.
Yeah. Sasa leo umeingia ndani huko, unaenda kuonana na mzazi mwenzako Mama Dangote, mkapeana mikono, labda kushikana hug nini?
Yeah. Yeah, ile fun ni kitu kizuri.
Yeah.
Tushakuwa ndugu, usimie sisi hatuna mambo ya ajabu ajabu. Yeah.
Na mmeshawasiliana kabla ya kufika hapo?
Yeah, ndio hivyo hivyo. Yeah.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana sana.
Yes, Jumapili ilikuwa ni party kubwa sana na ilikuwa ni birthday party ya mama Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra, lakini pia ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Tanasha Donna. Kwa hiyo the same birthday wana share ama walikuwa wana share tarehe moja ya kumbukumbu ya siku zao za kuzaliwa, na ilihudhuriwa na watu wengi. Show zilipigwa pale, wasanii kibao, lakini pia familia nzima ya WCB ambayo ilihakikisha kwamba inadondosha burudani ya kufa mtu kwenye party hiyo ama kwenye sherehe hiyo ambayo ilikuwa inafanyika Mlimani City, lakini baadaye ilihamia sehemu nyingine baada ya pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika na ulikuwa unavifuatilia pia live kupitia Dundee TV. Tuliweza kukuwekea vitu vingi sana ambavyo viliweza kuendelea. Moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kuendelea ni pamoja na performance ambayo nimekuambia pia wasanii wengi sana ambao walikuwepo waliweza kutumbuiza kizamani sana, lakini waliweza kufanya show kali sana kwenye party ile, lakini pia waliweza kufanya watu wakaenjoy kwa wakati ule ambao walikuwa wakifanya vile vitu. Sasa moja kati ya watu ambao walihudhuria katika sherehe hiyo ni pamoja na baba mzazi wa Diamond Platnumz, Mzee Abdul Juma, ambaye yuko sawa sasa hivi na mtoto wake toka ambavyo walipomaliza mambo yao. Sasa hivi kila kitu kimekuwa fresh na maisha yanaendelea. Tunaona sasa hivi kwenye party kama hizi mzee anaibuka, kwa maana mzee anatokea na amekuwa akipata mialiko kupitia hiki ama kupitia kwenye mahusiano mazuri ambayo sasa hivi nafikiri wameamua kuyatengeneza, kurasa mpya ambayo walifungua kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi. Before tulikuwa hatuoni hizi vitu, lakini sasa hivi imeanza kuwa kawaida, na baba anasema kwamba alipata mwaliko kutoka kwa mtoto wake, anamzungumzia Diamond Platnumz, ndiye ambaye alimwalika kwenye show hiyo ama kwenye sherehe hiyo ambayo ilikuwa inafanyika. Siku za nyuma kidogo, baba aliwahi kusema pia anawishi sana kuona harusi ya mtoto wake ama mtoto wake akifunga ndoa, na alikuwa akipenda sana kuweza kupata mwaliko wa siku hiyo ama kwenye ndoa hiyo awepo na yeye. Kipindi hicho walikuwa bado hawaja clear ama mambo yao yalikuwa hayajakaa vizuri, lakini kwa sasa hivi nafikiri halitakuwa jambo gumu sana, litakuwa ni jambo rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumkaribisha mzee wake ama kumpa mwaliko babake mzazi ambaye ni wa kumzaa. Na mzee anasema kwamba kitu ambacho anapenda kukiona sasa hivi kwa Diamond Platnumz, na asifanye kama ambavyo aliyafanya ya nyuma, anatamani kumuona mtoto wake akioa kwa mujibu wa baba mzazi, lakini pia hata mama yake na Diamond Platnumz amewishi hivyo ama anatamani sana kuona issue hiyo ikitokea kwa Diamond, na anasema kwamba amuoe Tanasha Donna. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wote wawili wanawishi ama wazazi wa pande zote mbili wamekuwa wakitamani. Zawadi ambayo Diamond Platnumz aliitoa kwa Tanasha Donna pamoja na mama yake mzazi ni kitu ambacho kimetrendi, zawadi ya gari, magari mawili ambayo yalitoka kwa Diamond Platnumz na akawazawadia mama yake pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Baba mzazi wa Diamond Platnumz anasema kwamba ni jambo la kawaida sana ambalo analifanya ama amelifanya Diamond Platnumz, na amesema kwamba kwa kipindi hiki ambacho wanaonekana tayari mambo yako sawa, basi huenda akaja siku moja naye akampa zawadi ama akamnunulia gari. Ndivyo ambavyo amesema baba mzazi wa Diamond Platnumz, ama ndivyo ambavyo alisema wakati akiingia kwenye show ama kwenye party hiyo ambayo ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo tutegemee ama tunatarajia pia siku moja Diamond Platnumz akafanya kitu kikubwa pia kwa baba yake mzazi, kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo sasa hivi inawezekana akawa anavifanya, na moja ambalo alikiri kabisa baba yake akasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anamsaidia kuweza kumuuguza, kwa maana kwamba kumpa matibabu, pesa za matibabu kwa ajili ya kuweza kujihudumia, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutibiwa mguu ambao ulikuwa unamsumbua ama miguu ambayo inamsumbua. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ameshawahi kukiri kabisa wazi baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo life ina change kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ila amini kabisa kwamba time siku zote imekuwa haidanganyi. Muda ndio huwa unasema kweli, yani muda unakuwa uko right kabisa kulingana na vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea ama vitu ambavyo vitatokea. Kwa hiyo time ikishafika, kila kitu ama kila jambo linaweza kutokea na hakuna nafikiri mtu yote ambaye anaweza kuzuia kuhusiana na issue ya time, lakini pia ikienda imeenda huwa hairudi hata mara moja. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunayaona sasa hivi huenda tukashuhudia pia kwa baba mzazi akapata ama ikamshukia neema hii pia. Neema.
Oa mnyama. Oa mnyama, imba kidogo hapa hapa, imba kidogo. Tie ndimu wangu. Ndimu. Mpe chachana. Tanasha hi. Mama, say hi to Tanzania. Hii ndo Tanzania Tanasha, karibu sana. Jaribu Alikiba afe. Atakufa leo leo jioni.
Wewe mwenye gari unafungua?
Nasibu la sisi huku jamani. Kwa mwanetu njoo na huku basi. Ondi.
Katibu, watigwe. Wale kwa nyuma mfikaje? Chigwe, hii hapa ndugu yangu. Baba. Baba hii hapa baba.
Watajua leo.
Abi sogeza nyuma.
Baba.
Baba.
Odi odi kidogo, odi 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 kidogo.
Mama Dangote.
Mama lao.
Mama lao.
Gari hilo mama.
Nikufungulia ushafunguliwa hapo. Tukukute Madale.
Mama nyi utaweza?
Utaingia kweli huko.
Utaingia.
Kanzu.
Ah, sawa.
Hapo sasa
Pita mama, pita mama.
Ngoja usinivute.
Ah, sawa mama.
Utaendesha.
Chalikalie.
Unajisikia
Piga oni.
Yangu kule. Sio baya. Ngoja aondoke bwana.
Hapo.
Putting you on Team Toyota. I'll get started.
Simba nakukubali sana.
Wewe ni mnyama. Simba.
Simba. Sogea nyuma basi kidogo. Sogea nyuma. Basi unaona mwenyewe.
Simba. Diamond. Chochote
Tell us something. Basi. Yangu kubwa leo.
Simba.
Imba kidogo basi. Taratibu. Kwa kamera hizi taratibu, yaani mshatulia, mbona mtakwenda mbele? Tulieni hapo mnapata picha. Mkisukumana mtavunja hizo.
Diamond. Shilingi ngapi mzee?
Babu.
Bye bye to the
Rudi nyuma pale, rudi nyuma. Rudi nyuma hapo kidogo. Nyuma kidogo basi. Ah, hii hapana shika.
Mheshimiwa, wewe rudi kidogo hivi, wewe rudi nyuma.
Nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Nyuma basi.
Sawa.
We go to the after party, right?
Yeah, we're going to the after party.
Who's taking the picture?
The after party of the after party.
Baraka Jackson. Baraka.
Ah, huyu mtoto ni mkali.
Bigi. Baraka Jackson.
Jiko.
Moju.
Mtoto ni mzuri kinoma. Wa Bongo.
After party, after party, after party, after party.
All right.
Baba, tunataka tu shoti zile za kina Chris Brown huko.